Na mtazamaji, kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amejibu haraka sana hivi sasa baada ya Jaji Mkuu Martha Koome kwenda Ikulu ama State House leo kukutana na mkuu wa nchi Rais William Ruto licha ya maandamano makali ya Azimio na chama cha wanasheria kikiongozwa na Eric Theuri wiki chache zilizopita. Kulingana na Raila, mkutano huu unaoendelea kwa sasa katika State House ni wa kusikitisha sana. Kulingana na Raila Odinga, hatua hii ya CJ Martha Koome ni ya kutowajibika na kwamba ikiwa mkutano kama huo ungepaswa kufanywa ulifaa kufanyika mahali pasipo upande wowote wala sio wa kibinafsi. Raila sasa anasema kwa udhabiti kuwa mkutano huu sasa unamaanisha kuwa idara ya mahakama pia imeweza kutekwa nyara na Ruto. Nikirejelea taarifa yake iliyochapishwa na Capital FM Kenya, "This means the judiciary has been held hostage by the executive. It is unfortunate development. The Chief Justice has gone for a meeting with the president at State House. This, in our view, is an irresponsible move. If there is supposed to be a dialogue, it should be held in a neutral place. This means the judiciary has been held hostage by the executive Ruto. It is unfortunate development." Hata hivyo, jaji mkuu amekwenda kukutana na rais Ikulu. Hii kwa maoni ya Raila ni hatua ya kutowajibika, ikitakiwa kuwa na mazungumzo yafanyike mahali pasipo na upande wowote ama mbele ya umma. Hii ina maana mahakama imeshikwa mateka au kutekwa nyara na watendaji, yani executive. Hii ni jambo la kusikitisha kama anavyodai Raila Odinga. Bado haijabainika kile rais na jaji mkuu Martha Koome wanajadili, lakini William Ruto alikuwa na madai ya ufisadi katika idara ya mahakama awali.